Kumpokea vizuri Mheshimiwa Luhaga Mpina sasa anawasili kwenye viwanja vya Mwandu Itinje kuja kuzungumza na wananchi wake. Ni wakati sasa wa Mheshimiwa mbunge anawasili katika viwanja vya Mwandu Itinje kuja kuzungumza na wananchi wake. Tunaomba tunyanyuke sasa, tupungie mkono. Tunaomba mnyanyuke wananchi wa Kisesa. Ni wakati wa kuwasili Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anawasili sasa katika viwanja vya Mwandu.
Na leo nimekuja kuwauliza jambo moja tu kubwa sana. Kabla sijawaelezea kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, nataka niwaulize jambo moja tu. Nimekuja kuwaomba kibali. Nimekuja kuwaomba kibali. Kama mtanikataza nitaacha, kama mtakubali nitaendelea. Nimekuja kuwauliza, je, muda ukifika tarehe 28 wa kuchukua fomu, niende nikachukue fomu au niache? Naomba mikono yenu ya ridhaa. Naomba nione wale wote ambao wanatoa kibali kwamba vijana wenu, mnyoshe mikono kabisa niione, ili niwe na uhakika, ili niwe na uhakika, ili niwe na uhakika, niwe na uhakika. Asante sana. Sasa si mmekubali? Si mmetoa kibali kabisa kabisa? Alafu nani mwingine wa kuzuia? Si mmetoa kibali? Nikachukua fomu tena ya kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa. Gochasheri gochantuji.
Anayetaka Mpina afuate fomu, anayetaka Mpina akachukue fomu, anayetaka Mpina akachukue fomu. Njoni, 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 njoni. Njoni, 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 njoni.
Sijakuona. Mheshimiwa, ubarikiwe baba. Ya mitano tena baba. Ubarikiwe baba. Ubarikiwe baba. Asanteni, asanteni, asanteni mlioshiriki, hata wengine ambao hajashiriki. Ipo siku mtashiriki, ipo siku mtashiriki. Hata kama leo hujashiriki, ipo siku mtashiriki, ipo siku utashiriki, ipo siku utashiriki. Asanteni, asanteni. Hata kama una 100, mradi umeshiriki, umeshiriki kabla. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Asanteni, asanteni. Tena kwa heshima kubwa, asanteni.
Bunge hili safari hii dari za bunge zitaenda kutoboka kwa hoja nzito tutakazozipeleka ndani ya bunge. Nchi masikini kama Tanzania hatuwezi kuendesha nchi yetu kwa lele mama. Hatuwezi kukubali mambo ya lele mama. Hatuwezi kuwa na mafisadi wanafanya ufisadi usiku na mchana halafu wakashangiliwa. Hatuwezi kuwa na wala rushwa, hatuwezi kuwa na wahujumu uchumi wanaoshangiliwa kila uchao. Lazima watu hawa washughulikiwe kikamilifu. Ndoo iliyotoboka haiwezi kujaa maji. Chombo kilichotoboka hakiwezi kujaa maji. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hela anazikusanya zinaanza kuliwa tu na wachache, hatuwezi kuleta maendeleo kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ninachotaka kuwahakikishia kwamba mapambano tuliyoyaanzisha ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, ya kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja atachezea fedha za umma. Na nilipoibua hoja nzito ndani ya bunge ya mapambano dhidi ya wizi wa fedha, ya mapambano dhidi ya ufisadi, ya mapambano dhidi ya upotevu wa mapato ya serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua kuunda tume ya kushauri na kutoa mapendekezo juu ya kuboresha mapato ya serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliposikiliza hoja fedha za Watanzania zinazoibiwa, akasema nitaunda tume hiyo. Lakini ameunda tume hiyo baada ya ushauri mzuri ambao umetolewa na kijana wenu mahala pote kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Na sikuishia hapo. Mheshimiwa Rais alipoamua kuunda tume ya kushauri kuhusu maboresho ya kodi, mbunge wenu nilikaa chini, nikachukua kalamu na karatasi, nikaandika maoni kwa Mheshimiwa Rais, jumla ya kurasa 235, nikizizungumza sekta zote, nikiainisha kila maeneo ambapo fedha za serikali zimeibiwa. Na katika kufanya hivyo, nchi nzima hakuna mbunge hata mmoja, hakuna mtu mwingine yoyote aliyetangaza hadharani ushauri katika tume hiyo ya Mheshimiwa Rais aliyoiunda, akawataka Watanzania watoe maoni yao, aliyeweza kuandika kwa kiasi kile. Kurasa 235 si mchezo, ni kitabu liko hivi. Sasa nikachukua muda huo, Rais ameomba Watanzania wamshauri. Kuna changamoto gani katika wizi wa fedha za umma? Kuna changamoto gani katika mikataba mibovu inayoingiwa na baadhi ya watendaji wa serikali wasiolitakia mema taifa letu? Kuna changamoto gani kwa baadhi ya watendaji wa serikali wasiopenda kuwajibika na kutumia majukumu yao sawa sawa? Kuna changamoto gani katika mawaziri wasiowajibika? Kuna changamoto. Nimeandika sekta zote na kupeleka kwa Mheshimiwa Rais na kupeleka kwa tume ya maboresho ya kodi ya serikali. Sasa watu wengine watapata aibu kubwa wanaokaa na kuzungumza, mara Mpina anaishambulia serikali, mara Mpina anaishambulia chama, mara Mpina anashambulia, ana ugomvi sijui na nani, ana ugomvi na rais. Hivi kijana ambaye ana ugomvi na rais, kijana ambaye ana ugomvi na serikali, atakaa chini aandike mpaka kurasa 235 za ushauri? Tuacheni mzaha katika maendeleo ya taifa letu. Hili taifa ni la wanyonge sana. Tuna wananchi tunaowaongoza, wengine ni walemavu, hawawezi hata kutembea, wengine ni yatima, hawajui hata hatima ya maisha yao, wengine ni wajane. Hatuwezi kuwa viongozi wa kusimama tunaongea mapambio tu.
Hatuwezi kuwa viongozi wa kuzungumza makongamano tu. Fedha za wananchi ziibiwe, mbunge aliyechaguliwa na kuapa akapiga vigelegele kwa wezi. Kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa nani? Fedha za umma zinaibiwa, tunaletewa mradi wa zahanati, zinaletwa hela za kununua dawa, hela zinaliwa na mtu mmoja za kununua dawa, watu wanaenda kufa. Alafu wewe kiongozi wa wananchi, mbunge, unalazimishwa upige makofi kwa wezi, ukajisalimishe kwa wezi. Kwa kuogopa nini? Ni lazima taifa letu hili ni taifa ambalo watu wanaugua leo, anaugua hana matumaini, anahitaji viongozi makini ambao watahakikisha kwamba dawa zikifika hospitali hazitachezewa. Wananchi hao wanahitaji wakifika hospitali wamkute daktari ambaye atawahudumia na hamna mchezo. Wananchi hao wanahitaji watoto wao wakienda shule wawakute walimu, wakute vitabu, wafundishwe vijana na wafaulu mitihani. Wananchi hawa hawanahitaji mazao yao wakilima, pamba yao wakilima isichezewe na watu wachache kwenda kuuzwa kwa bei ya kudalalizwa. Wananchi hao wanataka mifugo yao wakiifuga, wanahitaji bei nzuri na mifugo yao iwe salama kwa ajili ya matibabu na kila kitu. Wananchi hawa wanahitaji maendeleo. Wananchi hawa hawahitaji kupongezana. Tunahitaji na tunataka tuhakikishe hivyo, na ndio maana nikawaambia ya kwamba mimi nilikuwa naomba kibali tu. Nilikuwa naomba kibali tu. Nilikuwa naomba kibali tu kwa sababu kibali mmekitoa dogo jipika na ngoko hamna. Nagaduma kwiruma nkono ya magogo nizenararere andona godo kadula kumela kumela yofumela gimala sego. Nagaduma kwiruma nkono ya magogo sangu na baba mutababa mpena. Mutababa mpena. Nene nadope ywa migambo na lengosha magangela mayoko gogo ni pene haja nonze nowela migambo kunambirija kukindwa na jimelwa nenga kukambirijiwa nani akunigagangela ndawela kwangwekwa nelogo nitongeleje shinizaga yeye milemo mwaye bojaga bangwengela sola kikusungu nashika bingwe mletomela kufengeleja ujage kamacho lele urele mene mboli ochalomba mna mwangweso bupelela okaiwa nyanda tego tenyashigolelo moyo gochiwa jilindela ngonda na lendo godondejiwa mumbe na mhomboku tego kulalecha omwa mageno lenake o kagaweze umalelile byabahemba bangwagali bangola mtangane gobeja matu lugendo lungwana nzobe mwaluka mwalipuka nejije lya ng'ang'ala ahene nalendo kolwa lumelo keke nole shindike jabuya osunga osunga na makono agosangwa masesamba hoshija omwasengeni nyake makoyomba onene ayo gotishi waga Lubiga oye! Lubiga oye! Nyinyi wananchi wa Kisesa sio wananchi tena wa kufikiria mambo ya kwamba mtaangushwa. Swala la kuangushwa nyinyi mlishasahau. Mna diwani jembe, mna mbunge jembe, mna rais. Lubiga oye! Kwa hiyo wazazi wangu, ninafahamu kwamba zipo changamoto ambazo mnahitaji niende bungeni nikazitetee. Na mimi nasema huu uchaguzi unaokuja ni kama unatuchelewesha. Sasa kwa sababu tuna hamu sana Ya kurudi huko bungeni tukayatatue. Na mimi nimeshawaahidi safari hii bunge litawaka nini? Safari hii dari za bunge zitatoboka kwa hoja, na nataka hivyo na wabunge wenzangu kote kule, nataka tuende bungeni tukalijenge taifa letu. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea taifa letu. Ukiwasikia watu wamepata maendeleo, ukiwasikia watu wamepata maendeleo, waliacha mzaha. Wakati yanafanyika mambo ya ovyo tukiwa tunayachekelea, tutaumia. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie kwamba tunakwenda tena kuhakikisha kwamba kama walisema kwamba Mpina safari hii alikuwa mkali sana, sasa safari inayokuja sijui itakuwaje. Luvinga oye! Wazazi wangu, kwa sababu na changamoto ya muda, najua wengine wametoka mbali, lakini itoshe kwamba leo vijana wenu tulikuja, Mheshimiwa Rais alikuja, kwa niaba yake tumemwakilisha, diwani amekuja, mbunge amekuja. Kazi mliotupa ya miaka 5 haikuwa ya kuongelea chumbani, ilikuwa sio ya kuongelea wapi? Ilikuwa sio ya kuongelea wapi? Ndio maana tulikuwa tunaongea hapa tu, tunaeleza haya tuliyoyafafanua haya yangekuwa hayana ukweli, yangekuwa hayana ukweli mngesema hayana nini? Lakini kwa sababu ulikuwa ni ukweli mtupu, ndio maana wote mnakubaliana kwamba haya ndiyo yaliyofanyika kwa muda wa miaka 5. Na tunataka, mimi natamani sana, nitawaeleza baada ya kurudi kamili kama mgombea nitawaeleza, lakini natamani sana kuona maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu yanapatikana. Natamani sana na nataka, kwa sababu hapa niko kwenye uwanja, nilisema wakati naanza, niko kwenye uwanja ambao Mzee Mpina alifanyia mikutano mingi hapa. Nataka niwaambie kidogo hivi, safari hii tunaenda kushinda uchaguzi. Tutakaposhinda uchaguzi, taifa hili lote miaka yote imebadilika. Kutakuwa na mafanikio makubwa sana. Anayelima atapata sana, anayefuga atapata sana. Kwa miaka 5 hii itakayoanza kutoka mwaka huu mpaka mwaka 2000 na ngapi? 2030, kutakuwa na mafanikio makubwa. Abantu balepona abo bakalima kapyeju kalima kamlime. Wandejo mwaka huyo chochote unacholima ufanye nini? Na mlime. Mkishaona tu dalili, anzeni mapema kulima. Tunaenda, Tanzania yetu imebadilika, imerudi miaka ya nyuma. Kama mambo yalivyokuwa nyuma, ilikuwa kazi yako ni kulima tu unapata. Na sasa hivi miaka itabadilika, mtalima na kupata mafanikio makubwa. Shene samaki jamu nyanzi yo jajimera miaka na miaka jireshoka mokono. Ne heshima jaba temibise ne jana jireshoka kwandija mokono. Kwa hiyo ushindi ni mkubwa. Sasa hichi nilichokuwa nakisema kwamba pamoja na changamoto hizi zote zilizokuwa zinazungumzwa na nini na nini, lakini ipo siku nitapata nafasi kabla ya muda huu, hata kupitia vyombo vya habari nitaeleza mambo mengi ambayo watu walinibishia nilipozungumza nikabishiwa. Kwa mfano, kwa wakulima kuna mambo mengi sana nilizungumza nikabishiwa. Kwa wafugaji kuna mambo mengi sana nilizungumza nikabishiwa. Lakini baadaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaenda kunitangaza kwamba Mpina mambo aliyokuwa anayasema dhidi ya wakulima, dhidi ya wafugaji alikuwa sahihi. Kuna mambo mengi sana yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu Wakulima na wafugaji. Serikali imerudi ikasema Mpina alikuwa sahihi. Kuna mambo mengi, kwa mfano haya niliyokuwa nayasema haya ya ufisadi na wezi wa fedha, watu wakanibishia. Baada ya Mheshimiwa Rais kuunda tume ya maboresho ya kodi, watu wote wakajua ushauri mwingi aliyoupata Mheshimiwa Rais ni kutoka kwa nani? Kwa Mpina. Ama babayo mbagalolo keike yashikae sini aibu. Akamwana choli choli kakayomba keke. Obo mwawe yanzwele, obo mwawe ipala. Kojimoka kijozwa. Olo nalasabaga. Chilale jabademi. Obo mwawe yanzwele. Obo mwawe ipala. Kojimoka kijozwa. Olo nalasabaga. Chilale jabademi. Itinje oye! Lubiga oye! Mwandoya na wenyewe nimeambia wako hapa oye! Na kuna wananchi wa kutoka Maswa na wenyewe Ifungilo tena wamejiorodhesha, wako zaidi ya 50 na wenyewe kutoka jimbo la Maswa, na wenyewe wamekuja kutuunga mkono. Watawasalimia hapa kidogo nikimaliza. Kisesa oye! Baada ya kusema hayo, nadhani karibia kwa maana ya muhtasari wa utekelezaji wa ilani. Kule kwenye upande wa afya, wananchi wetu wengi walikuwa wanapewa rufaa kwenda kutibiwa India, kwenda wapi, kwenda wapi, nchi mbalimbali duniani. Serikali ya rais wenu, serikali hii ya CCM na ya Rais Samia imepambana leo hii. Mapambano tulianza huko nyuma na yamekuja sasa hivi. Leo hospitali zetu zinamaliza matatizo. Ni wananchi wachache sana ambao wanasafirishwa leo kwenda kutibiwa India. Kesi nyingi tunazimaliza Muhimbili, kesi nyingi tunazimaliza Bugando, kesi nyingi tunazimaliza Mloganzila. Maboresho makubwa yamefanyika. Kwa hiyo kwa maana tu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi, changamoto ambazo tulizo nazo ambazo hatujafanya vizuri tutaendelea kuzipambania. Nimesema kwa mfano swala la wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma hatujafanya vizuri, lakini tutalimaliza. Taarifa zinazotolewa sasa hivi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, taarifa zinazotolewa sasa hivi na FIU na wakaguzi wengine, wakaguzi wa ndani, bado zinaonyesha fedha za Tanzania zinaliwa sana na baadhi ya watumishi na baadhi ya watu ambao si waaminifu. Tutahakikisha hilo, tutaendelea kulipambania hilo ndani ya serikali, kulidhibiti, kuhakikisha kwamba fedha za umma zinazopatikana zinatumika kwa ajili ya wananchi. Hapa nani amekuja mwenyekiti wa kijiji cha Lulembele kule Mbogwe. Nilienda kule Mbogwe kwa Mheshimiwa Maganga, niliwaambia wananchi wa Mbogwe, mimi siendagi kwa watu ambao si wapambanaji na wapiganaji. Yule mbunge wa Mbogwe yule alinivutia mimi baada ya yeye kufika ndani ya bunge akasema kwamba wala rushwa wote, mafisadi wote wanaokula fedha za umma tupeleke mswada kule bungeni wanyongwe. Kwa sababu gani? Unajua watu wengine ukisema rushwa anaona ni jambo tu la kawaida. Ukisema kuiba fedha za umma anajua kama ni jambo la kawaida. Iko hivi, mtu anayenyongwa ameua mtu mmoja. Mwizi wa fedha za umma, leo wewe fedha za umma zikiibiwa, utaenda hospitali hautakuta dawa. Watoto wataenda shule hawatawakuta walimu wala vitabu. Watoto wataenda hospitali, wataenda kufia hospitali. Mtu akiiba dawa, akiiba fedha za umma, maanake ameiba dawa za wagonjwa, maanake ameiba mshahara ya madaktari. Maana yake utegemee kwamba wananchi maelfu kwa maelfu wataenda kufia hospitali. Sasa kama Aliyeiba fedha za umma anaweza kuua Watanzania milioni 1. Kwa nini aende tu awe na sheria tu za kawaida, amefungwa miaka 5 na nini na nini, yani mambo yanaisha. Tukinyonga wawili watano, hakuna atakayeiba fedha za umma. Na mimi nilimuunga mkono huyo mbunge wa jimbo la Mbogwe, na nilikuwa wa 100, nilikuwa 120 ngapi leo? 100, nilikuwa 123 kama sio 123 au 200, na sikumbuki vizuri. Mwenyekiti, nilikuwa wangapi? Nilikuwa wa 100 kama na 30 na kitu. Nimesahau namba, lakini nilijiandikisha. Na hii sheria kama tutashindwa kuipeleka sasa hivi kwa sababu muda umeisha, lakini tutakaporudi bungeni tutaipitisha kwa sababu tunazo sababu za kufanya hivyo. Kisesa oye! Mwalimu Nyerere alipokuwa anatangaza vita na Uganda, alipokuwa anatangaza vita na Idi Amin, alisema Watanzania hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin mpaka atakapojua Tanzania ni ya watu. Alisema sababu za kumpiga tunazo, nia tunayo na uwezo tunao, tutampiga mpaka atakapojua Tanzania ni ya watu.